Guys, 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 hii ngoma, hii wimbo inabamba. We, this time round, Dem wa Facebook ameamua 2028 hakuna kurudi nyuma. Sijui kama mmesikiza hii ngoma ya Dem wa Facebook. Mmesikiza hii ngoma? Mmesikiza hii ngoma? Mtajua ni kwa nini nasema ni ya Dem wa Facebook. So, if you're new here, welcome and like this video, share, turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me. I really, really appreciate you so, so much, guys. When you subscribe, nawapenda sana. Si rahisi by the way mtu kukuja kuwatch your content and then I feel like you deserve the subscription. Si rahisi. I appreciate for you all wenye mmesubscribe, wenye mnashareanga, wenye mna commenting, hata wenye mna like na mja subscribe, bado nawapenda sana sana sana, cause it's because of you niko hapa. Najua mko like hiyo ni ngoma gani ya Dem wa Facebook wametoa, hiyo ni ngoma gani ametoa na Obinna, but chill, wacha pupa nikupeleke tu pole pole. Yeah, so guys, na before tuendelee, kuna mtu nilisema that ati wacheni niwapeleke na mtaratara. Mtu kuja tu kucomment pale kinaniuliza mtaratara na stories za watu. Unataka ni mind stories za kina nani? Oh, ni wale mahaters tunasema. Go to hell, go hell, go to hell. Enda ukaozee na huko. I don't care. Mimi sikuja kwa page yangu comment ufala. Kama una feel like you don't love the content, si uende tu. Si uko hapa kuteta. Tuko hapa kusupport. Hata sisi tukikuja hapa kushinda kumention Obinna, kumention them on Facebook, we are still marketing them, we are supporting them. Mnadhanianga tunaongeanga hivi kwa watu kuongea hivi ni sisi tunasaidika peke yetu. Si sisi peke yetu. They are still benefiting because kuna mtu anajoin kwa mtandao leo, asikia bora Obinna, asikie nimemention Obinna, ataenda kusearch who is this guy, ni nani huyu anapewa hizi sifa zote. Wewe uko hapo kuniambia. Che, niache kuteta nisiharibu mood ya hii video. At least hata wenye wanaonanga tu na comment kuja pale anasema bibi forever, bibi tunampenda, bibi ni wetu, bibi ni family. Kuliko mtu analeta hapa negativity. Tuseme kwa hii channel we don't entertain negativity. Yes. Positivity is the key. Positivity ndio kwa hii channel ndio tunatakanga. So wadau, mmengoja sana kusikia ni ngoma gani imetolewa lini na nani na Baby na nani. Najua mnakumbuka ngoma ya mwisho kutolewa ilikuwa ya Baby kutoa ngoma ama kuimba. Ni ile walifanya na Obinna. Ilikuwa Forever by the way. Kama nimekosa mtaniambia, but minds zangu zinanishow ni Forever and it was amazing. Ilikuwa best, ilifanya fiti sana by the way na watu waliipenda. So of course mtu akisaidiwa, akishikwa mkono pia anashikana mkono. And that is Baby, that is what Dem wa Facebook has been doing for all this time kutoka aanze kufanya kazi, okay, kutoka ajisimamie peke yake, before they used to work together with Obinna, but time ikafika and then kila mtu akaanza kushughulika na brand yake nini nini, na Baby amekuwa by the way akifanya fiti sana. Tumeona by the way alisupport this guy sijui anaitwa huyu jamaa anaitwa Defrixdafubu. Baby was the first girl ama lady kusupport yule kijana. Na right now as we speak, jamaa inaenda kufikisha ni 60K subscribers by the way. Cause from the first ile ngoma Baby alimchukua wakafanya challenge pamoja, this guy aligain subscribers from 11,000 to 50s. Si joke. And hii now mta admit that Dem wa Facebook is a movement. Dem wa Facebook is this girl is on another level. Si wa kufananishwa na watu. Kutoka mitu ule kijana maisha yake ilibadilika tu abruptly. Na mnadhani tu ni mchezo. It's God bana. It's God. Right now as we speak, hiyo ngoma ya kwanza sijui inaelekea how many views by the way. Imeperform vizuri sana. Right now alitoa ingine. Na guess who was the first person to comment pale? Alafu alikuwa anasema the freaks to the world. That is Dem wa Facebook. After huyu jamaa amedrop hii wimbo latest ya ni Vulira ama ni Vurila ama ni Vulira, ni L kwanza ama ni R inaanza, whatever, mtaniambia pia nyinyi, but Vulira imeperform fiti sana. Right now as we speak, what, 121K if I'm not wrong. Yo, yo, baby ni baraka. Baby akishika kitu, oh, ni wale watu wakishika kitu ama wakitamka kitu, hiyo kitu, the fruits zenye zinatoka pale zinakuanga tu beautiful, za kupendeza. 'Cause kutoka ile siku alishikana na huyo kijana, hata huyo kijana ukimkalisha chini, maisha yake atakupea tu, kuna before and after, before apate na Dem wa Facebook and after amempata. This guy is really really doing well. Baby alijitokeza. Nakumbuka kwa hiyo song, Baby, hiyo song walifanyanga challenge ilikuwa ya kwanza na Dem wa Facebook. Alikuwa amemention some of the artists wakubwa wakubwa hapa Kenya. But hakuna hata mmoja alimpost, hakuna mmoja alimshare out, hakuna mmoja alimuita wafanye collab, kwa alikuwa anasema sijui niite nani tufanye collab, sijui nani nani. Hakuna. But Dem wa Facebook, because pia God amembless na pia alishikiliwa na watu mkono, akaona it's good pia kushikia mkono watu wengine pale nje ambao wanahitaji usaidizi, na aka feel like I can do it, naweza fita hapa, naweza msaidia, na akafanya hivyo. Right now wimbo ya pili vile ali post pale, Baby was the first person kwenda kucomment pale, and alikuwa like Defrix to the world. Mtu akishaona comments kama zile, unampea ile morale ya kutaka kufanya more and more. Na pia Team Baby walimwagika pale. Ukishaona zile ma replies ziko under that comment, si rahisi. Na mi kitu moja na I just love about Team Obi Baby, wakishaona Baby or Obinna ameenda kusupport kitu, wanaendanga pale na matitles, Team Obi Baby, Team Baby, Team Obinna, tuko hatuwezi wachwa. Hiyo ndio kitu mimi hunifurahishanga, kuonyeshana unity. And it's a nice thing. So si wimbo ya Baby, but alisupport kijana kufika place amefika kwa music journey yake, and yo, Mungu aendelee kuinua huyu msichana, na ule mtu alisupport Dem wa Facebook, ule mtu alipatana na yeye pia asiwahi sahaulika. That is Obinna. Najua pia hapendi kuambiwa alimsaidia, anatakanga kusema walisaidiana, but anyways, ule mtu alisaidiana hadi akafika place amefika. Pia God amkumbuke hivyo. We are happy, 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 happy guys. So kama bado huja watch Vorila, I think ni Vorila, R ndio ya kwanza. Vorila, go watch Vorila, tumpush hata tumfikishe 200K before this week ends. Hata si before this week ends. Hii wiki ishaisha, next week. By next week ikiisha tunafaa kuwa tumefikisha hata 300K. We can do it, we can do it guys. Kitu ni kuamua. Yes, and that is our girl. Tunaweza sema hizi hiyo growth yote ama vile huyu kijana mahali amefika ni Baby. Kama si yeye bado angekuwa tu anashindia kuitisha collabo kwa watu they don't care. That's why nasemanga Mungu anakupeanga kitu akupime akili, akupime aone akikubless more and more, utafanya nini na hiyo kitu amekubariki nayo? Utajifichia we mwenyewe, utajipenda zaidi kuliko mtu wako pale kando, ama yani pia wewe utashare, utasaidia saidia pia wewe, cause pia God amekuelevate. Ndio maana unaonanga watu wengine wanafika mahali and they just like wanaisha tu hivyo, cause God alikubless, ukaanza kumuonyesha kitambi, amekubariki yes, but hutaki kusaidia mtu wako pale nje. Umesahau pia ni God alikuletea hizo vitu zote. Guys, tujifunze kushare. Hata hiyo akili God amekupea. Ukiona mtu pale afanye biashara, afanye vile na person and you have the knowledge. Enda onyesha huyo mtu, mwambie hapa ni hapa na nani hapa na ni hapa. God atakuendelea kukupea more, yani knowledge mingi kabisa. Ujipata uko unapatana na watu wale wakubwa wakubwa, eh?
Wale wenye majina. Wadau. Our girl is winning, hatuwezi ignore. We can't just ignore this. Of late amekuwa akiitwa interviews hapa na pale, na ni interviews za watu wenye majina. Tumekuwa tukimwona akipatana na ma politicians, watu wakubwa wakubwa. This girl is going international. The reason as to why anaitwa kwa interviews, it's because she's a role model. Na akienda kwa interview aongee, kuna mtu atapea motisha. Mtu ana feel like giving up, atawacha. Kwa atajiuliza, kama bibi alitoka hapa ukosa shule juu hana pad, what about me? Ninapata ile pad na ninaenda shule nikiwa nayo, but huyu hakuwa nayo. Why am I giving up? You see that morale, that hope that one day vitu zitakuja kuchange. Ebu weka hapo to love emojis for our girl Dem wa Facebook, because we love her so so much. Na bado kama huja subscribe, hujafikiria hata kusubscribe, like hata hujui unafanya nini, subscribe guys, subscribe, because ukosa kusubscribe utamiss a lot. I don't want you to miss, because hapa ndio positivity. Hapa this is the oasis of positivity. Hakuna mahali pengine utawaipata. Hapa kwa Cyntah's Corner ndio the best, ndio the best, best place ya kutoa positivity. So wenye mnatry kuleta negativity here, this is not your home. Tafadhali just look for your corner. Yeah, so let me know what you think. Yeah, so guys, before tuende tusiangushe msichana wetu, pia anafanya kazi fiti. Akisupport mtu na pia sisi tunaenda pia tunaongezea the support. Tuende pale to watch wimbo ya Defrix Dafubu Vurila, tumfikishe 200 before hata Tuesday ifike. So bye bye guys. Have a